Asanteni.
Mechi ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri, unajua wachezaji wetu walikuwa wanasherehekea ushindi wa juzi, na naona kwamba leo na kocha wetu Matola tumepata mafanikio. Wamepambana kweli kweli, na nashukuru benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuwa na moyo na kuvuta subira katika hii kipindi kigumu.
Mmekuja kwenye Kombe la Mapinduzi, mmetoka kwenye ushindi. Lengo hasa la Simba kwenye mapinduzi haya msimu huu ni nini?
Kupata ushindi cha msingi, unajua hatujashika hii kombe sijui kwa miaka kadhaa, na tumewaambia wachezaji, naomba upambane vijana wetu ili tushike hii kikombe.
Ratiba ya Ligi ya Mabingwa imetoka siku moja tu baada ya ushindi wenu. Mmeiona na mmeipokea pia?
Tumeipokea vizuri, unajua ni kama history ina repeat mara ya pili. Al Ahly wako pale pale, Vita wako pale pale, na tutacheza na Al Merrikh. Tumejipanga, tunasubiri mwezi wa pili ili tuende kusherehekea kwenye ile hatua ya makundi.
Kuna kigeni zaidi kwenye timu ambazo umepanga nazo msimu huu?
Sioni kigeni zaidi, ni uzoefu tu. Tunatumia intelijensia na pia tunaendelea kusajili wachezaji ili tuende pambane kwa hali ya juu kwenye mashindano ya kimataifa.
Mashabiki wa Simba ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa, unawaambia nini kutokana na ratiba ambayo imetoka leo?
Mchezaji bora wa mechi hii ya leo Miraj Othman Sheba kutokea Simba akikabidhiwa hundi ama mfano wa hundi
Mashabiki wa Simba walioiona ratiba na nyie kama viongozi mnawaambia nini kuhusiana na maandalizi yenu kwenye ratiba yenyewe?
Naomba uendelee kutunga mkono, tunapeperusha bendera ya nchi, tunahitaji umoja na mshikamano katika kipindi hiki.
na meneja uhusiano kutokea National Insurance Corporation NIC.
Tunapeperusha bendera ya nchi, tunahitaji umoja.
Namuona pale ndugu Karim.
Asanteni sana.